Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka, siri haidumu maisha baada ya
Ukiwa unacheza mechi usisubiri mpaka mpewe penalty. Wewe hujijui kama una ukimwi?
Tan, tan, taran.
Mwenzangu nimeshindwa kuvumilia.
Nini naweza nikamwambia mtu hisia zangu?
Kwani wewe atajua na wewe au wewe ndio utasema?
Mwanangu ni handsome kuliko wewe.
Siri za familia.
Ongea basi hata neno moja. Eh? Napita pita hapa kama mimi hata unione.
Shoga yangu.
Shikamoo mama.
Marahaba. Ama kweli mtoto wa nyoka nyoka.
Ndio maana yake.
Haya, nipe siri ya mafanikio.
Nimepata nyamiela mama. Nyamiela nagharamiwa sasa hivi.
Cha kushangaza shoga yangu, kila unapokuja afadhali ya jana, kila unapokuja afadhali ya jana. Haya, wewe Nyamihela umemkamata wapi?
Ushasikia mtoto wa nyoka nyoka. Kwa hivyo hivyo. Mama usitaki haraka. Kwanza hapo muone umepigwa hodi hapa kudaiwa kodi ya nyumba.
Ni kweli nashangaa mimi mwenyewe sijamuona baba mwenye nyumba kupiga hodi, kuja kuomba kodi yake wala kupiga hodi kuja kusalimia.
Unapumua na feel unajipa nishalipa.
Haya. Umelipata wapi ile Nyamihela?
Mama kwanza sio nyamiela, mimi nalita nyami dola. Lina hela mama. Zela mjini.
Aha, Lijakopa amekwambia. Hapa mjini shogangu ukija na jembe utalima lami.
Ushaanza misemo yako. Hebu subiri. Pochi za wasichana siku hizi sisi za makorokoro kibao. Hello. Poa. Nimekumiss pia. Lakini wewe baby muongo. Sasa hivi si tumetoka kuonana na wewe. Nipo nyumbani sasa hivi. Ah? Amna, nimefurahi tu kuongea nawe. Yeah. Usijali, si nimesema si ushapanga ukasema tutasafiri. Kwa hiyo usijali, mimi mamangu ana noma, yani tunasafiri tu, usijali. Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Si unakumbuka juzi tulivyopita pale Mlimani City? Kuna perfume moja hivi niliiona, sasa hivi nimeishiwa vitu, yani sina hata kitu yani. Inaitwa Sparta. Ah, ile 48,000 baby. Lakini tukiachana na hilo pia kuna nilipita pale pia Mr Price pale Nilikuwa na marafiki zangu nikaona magauni mazuri. Unajua sasa hivi sina nguo nyingi za zamani sana. Kwa hiyo naomba pia ungenisaidia hela kidogo niende nikanunue. Nisijali eh?
Hivi mfano swali, lakini swali mfano swali. Kwa mfano mama yako akasimama kidete, yani akasimama ile kama mama.
Kidete ndio nini?
Yani kasimamia msimamo wake kwamba hataki wewe unioe mimi, utafanyaje?
Ndio mwisho wa mfano ama mwisho wa swali?
Mwisho wa swali bwana.
Basi nishakwambia, lakini mbona kila siku tunarudia yale yale? Kwani mimi na wewe hatujui kwamba mama yangu hataki mimi na wewe tuwe pamoja? Lakini mbona bado unaona hii?
Nimeiona.
Eh? Umeiona?
Nimeiona.
Unajua mpaka nakuvisha pete inamaanisha nini? Inamaanisha I'm committed. Inamaanisha najua ninachokitaka. Unanisikia vizuri?
Nakusikia.
Eh. Na wewe ndo mwanamke anayetaka kuoa. Regardless mtu yote atasemaje. Hata Mwenyezi Mungu anajua kama nitakuwa simkosea heshima mama kwa kukataa kukubaliana naye. Sawa? Rest assured mama. Sawa? Wewe ndo mpango mzima. Sawa mama?
Sawa.
Sawa? Kingine?
Ulijuaje kama kuna kingine?
Ah, unaonekana. Sina kujua.
Ndio maana nakupenda. Mwah. Aha. Alafu kuna kitu tena nilikuwa nataka nikwambie. Mamangu anaumwa. Nataka nimpeleke hospitali. Matibabu yake inagharimu kama 400,000 hivi, 500,000. Haya sawa, jumla inaweza kuwa kitu kama 700,000 hivi, 600,000 inatosha. Haya sawa. Sasa hivi jamani, baby nakupenda. Haya poa. Haya. Sasa hivi hela itaingia. Naona jasho limekutoka, umesikia hela.
Kipengele muhimu hicho kwangu mimi, si unajua?
Jasho lishakutoka kama unavyopenda hela. Tumewapata nyamiela hapa mjini.
Sasa. Mtoto wewe. Yaani unikumbusha mbali kweli.
Nakujua mama. Mama, kwani tule shida hapa mjini wakati watu wana hela?
Kwanza lini utanitambulisha?
Ah, mama usiwe na haraka. Mama, unajua mimi saa nyingine hata sitaki hela, zinakuja tu zenyewe.
Haya.
1,000,000 mama.
Katuma huyu Nyamila.
Ndio.
Shoga yangu nimezaa.
Sasa baba ungezaa dume hapa, ningekupa hizo hela.
Nasema hivi, nimezaa wewe mmoja hali hiyo. Je, ningezaa watatu? Niko wapi sasa hivi?
Hii nyumba yaani hii nyumba ingekuwa ya kwetu sasa hivi.
Namshukuru Mungu.
Haya mama.
Shoga yangu chakula tayari, nenda kale. Habari nyingine baadaye.
Haya.
Nashukuru sana unafuta nyoyo zangu.
Ukiwa na shida mama, hapa ndo mwisho. Futa jasho hilo.
Nitatoka sana ile mbele ya 1,000,000 mchezo.
Haya. Kingine akitaka watoto wanaotokana na wewe utafanyaje?
Ah, hapo si msomi kabisa. Njia za kupata watoto ziko ngapi?
Sawa.
Ndio najua zipo nyingi, lakini yeye anataka mtoto kutokana na wewe. Utafanyaje?
Tunaweza tukaasili, eh?
Sasa
Wazungu wenyewe wanaita kuadopt, tunaweza tukaadopt. Eh? Hakuna issue isiyokuwa na solution.
ila sio virahisi kama hivyo unavyofikiria.
Sawa. Kwani anaoa nani? Anaoa nani?
Aya, mimi maswali yangu yalikuwa ni hayo tu.
Eh, mama. Mimi nakuhakikishia kwamba wewe ndo unayetaka kuoa, sio msichana mwingine yeyote. Unanisikia vizuri? Haya, la pili, kingine.
Nimemaliza.
Kingine dada.
Nimemaliza bana, sina swali.
Una uhakika?
Ndio.
Tabasamu basi hata kidogo.
Si hivi bana, tabasamu.
Eh?
Si hivi.
Una uhakika una lingine?
Sina kingine.
Siri za familia.
Usiongeze hata senti kwa kweli. Tafadhali. Ehe, sawa sawa. Okay, good. Niambie Rachel.
Nikwambie kitu. Leo umependeza.
Kweli eh? Asante. Ila ni kawaida yangu mimi kupendeza.
Lakini pia asante kwa ile hela nimeipata.
Ipi?
Si ulinitumia
Kuna hela nilikutumia?
1 million.
Ah, unajua mimi kwa siku nafanya transaction ya fedha kwa kiwango kikubwa sana. Sasa vingine mpaka nasahau kwa hela kama milioni.
Kwa kwako milioni kumbe ni hela ndogo eh?
Ah, kiasi fulani.
Sawa, nashukuru sana.
Kwa hiyo ilikusaidia lakini. Okay.
Mama tumpeleka hospitali, kila kitu kimeisha.
Na anaendelea vizuri.
Yeah.
Vizuri sana. Lakini namshukuru pia mama yako maana anajitahidi kwa kweli. Amejitahidi kukulea, kukusomesha. Wewe mpaka unamudu kuniweka Dar es Salaam mimi mzee wa Dar. Sio mchezo. Na mzee vipi? Yuko wapi?
Mzee alifariki.
Hmm?
Alifariki.
Oh my God. Pole.
Asante.
Pole sana.
Asante. Yalishapita hata hivyo. Tuache mambo ya mzee.
Ya, ni kweli. Yalishapita. Tunaweza kwenda.
Okay.
Right?
Siri za familia.
Safi sana. Sasa hii kadi peleka pale. Yeah.
Lakini nimekumbuka.
Nini?
Usisahau kuniachia nauli.
Nauli sio tatizo. Ah, Rachel.
Nimekukumbusha tu maana inawezekana kutoka hapo ukaondoka au tunaondoka wote.
Tutaondoka wote.
Carlos yupo?
Hayupo, ametoka.
Sheila
Ametoka wote.
na Obama.
Sijui kaenda wapi.
Sasa leo mimi ndo nilikuwa nakutafuta wewe. Wewe ni mtu gani usiosikia? Mtoto gani usiosikia wewe?
Mama basi naachana naye, akia Mungu na pia naachana.
Mwathirika mkubwa wewe, pumbavu mkubwa wewe. Unataka uniulie mwanangu kwa sababu gani? Kuzaa uzai, una maendeleo yoyote. Leo ndo utanitambua.
Dada nini?
Musa kaja na kisu. Moja kaja na
Moza.
Moza kaja na kisu anataka kuni.
Dada. Ngoja kwani nikakuchukulia kwanza maji. Pole. Pole. Kwa dada umeota nini?
Ngoja kwanza. Moza. Mamake na Isa. Kaja na kisu.
Kisu?
Kaja kanichoma.
Hizo zitakuwa ndoto tu za hizi jioni jioni.
Silali tena hapa.
Dada.
Siri za familia.
Karibu.
Victoria.
Oh.
Habari yako?
Nzuri.
Wapendeza.
Asante.
Naona biashara imeanza kunawiri kidogo.
Nashukuru.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri tu.
Naangalia angalia biashara yako hapa. Inakwenda vizuri.
Kidogo kidogo.
Hivi una nguo za kiume unaweka hapa?
Zipo.
Sababu mzigo ndio kuletea. Okay. T-shirt kama hii ya Simba.
Hapana, sina.
Ili t-shirt kule kwetu Paris zinauzwa 200,000 moja. Kichanji kwa Tanzania. Hapa kwa 200,000. Samahani kidogo. Mheshimiwa, nipo mjini bwana Magufuli, niko mjini. Habari yako? Ndo nimeleta mzigo umefika. Container 6 nimeshusha mjini hapa. Watu wanajua. Wote wanajua, nimetoa taarifa wote hao. Sawa sawa. Unahitaji container 2 zibaki kwako. Hakuna tatizo, account number yangu sinayo. Nitumie huo mzigo, utatuma kwenye account yangu. Nampigia sasa hivi dogo pale, nani huyu? Sahum Maganga. Sio anasimamia mzigo wangu mimi. Nitamtuma atafanya mzigo, atafanya kazi. Hauna tatizo. Baadaye kidogo. Naona biashara inakwenda vizuri. Si ndio?
Nashukuru.
Sawa. Sasa pesa hii ya kwangu utaingiza kwenye akaunti yangu. Usofu.
Okay.
Najua account number nitakuachia kama una.
Poa.
Utaingiza kule. Sawa. Na mzigo Nikupendeza kawaida yangu.
Umependeza.
Unajua Kongo nimechukua kitu moja chini hapa. Natoka Paris, nimechukua Adidas chini, nimechukua hii moja nzuri na vitu vingi sana nakuletea wewe. Sawa?
Nashukuru.
Kwa hiyo sasa na kitu moja nataka kuongea na wewe. Utakuwa mzuri sana. Nafikiri utafurahi. Nataka kupeleka hoteli ambayo hapa Tanzania najua hujawahi kwenda kutulia. Hakika, na hakika kwa asilimia 100 kabisa. Sawa?
Asante.
Kwa inakuwaje? Uko vizuri?
Hamna neno.
Basi mimi nakusubiri, jiandae basi tu.
Naomba dakika moja nijiandae.
Merci. Anaitwa, taja jina lako mwenyewe kwanza. Najua unaitwa Sauti ya Simba, Sauti ya Simba. Bendi yako inaendeleaje? Ile pesa ya kutosha? Makuta alikutosha?
Siri za familia.
Ungeona umezidiwa shoga yangu, ungechukua maji ya moto.
So Sophie, Diana yuko wapi?
Diana.
Kamata chini, kamati ya chini.
Hata kuita haiti tena.
Sikutaka nione ndio maana nikakufanyia hivi.
Hivi Sophie una mchumba kweli?
Makuta alikutosha.
Kwanza shopping na kuhusu.
Kwa hiyo kijijini siendi.
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri.